Mimi baada ya kuwepo kule nyumbani, akawa nani huyu mke wangu ni mpenzi sana kwendaenda hapo maeneo ya kanisa. Baadaye akaniambia hapo Waya naye pia amefika, kuna kanisa moja amekuja hapo, kuna mchungaji moja kwa Nyamombe anasaidia watu kutokana na neno la Mungu. Anaweza ukaomba ukapata msaada wa Mungu, ukaipona kwenye ile matatizo unayokuwa nacho.
Mimi nawakaribisha, nawaita waje kanisani, maana kanisani anaponya watu. Mimi kwanza nilikuwa naumwa sana, lakini kuanzia sasa ni mzima.
Tulikuwa tulimpata mchungaji akaja akatutapeli kaondoka. Sasa tukamuona huyu kaja, tukampokea kwa mikono yote miwili, tukawa pamoja naye mpaka sasa hivi.
Kwani nilikuwa nimechukua hatua ya kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, ni mbali kilomita 20. Watu wengi waliokoka. Lakini wakaniambia, mchungaji, tunampenda sana Mungu hapa. Ah, sawa, kila nikitoka nienda sehemu nyumba nyingine tena wanaambia vile vile kwamba mchungaji, hata hapa tunampenda Mungu sana. Sema hatuna kanisa. Basi nikamwambia ni jambo jema hilo, mimi nitajitoa hata kwa kutembea nitakuja tu, mradi niongoze kwa Mungu. Wengi waliniambia tutakuona wewe utaondoka. Kuna wachungaji wengi wamekuja hapa, ndio hivyo wameondoka, na wewe utaondoka. Mimi sikuwasikiliza wao, nienda kumsikiliza Mungu, pia naenda kufanya kazi ya Mungu.
Unastahili Bwana, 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 unastahili Bwana.
Yes, bila shaka uko vizuri kabisa mtazamaji mpendwa wa Promover TV. Una kile ambacho umekishuhudia hapa ni ibada nzuri kabisa ambayo imeendelea. Ni kutoka kwenye kanisa la Holy Ghost Revival Ministry Waya. Ni mkoa wa Pwani katika nchi ya Tanzania, na kitongoji fulani kinaitwa Waya. Ni huku ndani sana. Leo ndipo ambapo tumepata nafasi ya kuja kuabudu, na baada ya kufika hapa tumebarikiwa sana na ibada na tukapata shauku ya kukufikishia hata wewe ambaye unatazama hapa uweze kufahamu kuhusiana na kile ambacho sisi tumekipata hapa. Tumepata mambo mengi sana kuyafahamu kutoka kwenye kanisa hili. Hili ni kanisa pekee katika kijiji hiki. Yaani hapa tunapozungumza tumetafuta kanisa na tumelipata liko lenyewe kwenye kijiji ambacho ni kikubwa sana, na yako mengi sana ambayo utakuja uyafahamu. Ilikuwaje mpaka kanisa hili liko peke yake kwenye kijiji hiki?
Utafahamu kutoka kwa mchungaji anaeleza nini, lakini pia baadhi ya washirika tuliozungumza nao, na kuna vitu vingi vya kuvutia katika kanisa hili. Sisi tumevifahamu, lakini wewe pia inabidi uvifahamu kama utakubali kufuatilia ripoti hii tunapoanza mpaka pale mwisho wake. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, mwalimu, lakini nyuma ya kamera ni Eric Audax. Karibu sana uweze kuisikia ripoti hii kwa undani, na ninaamini utabarikiwa sana na kanisa hili kutoka huku nchini Tanzania, mkoa wa Pwani, kijiji cha Kwara, kitongoji cha Waya. Huku ndiko ambako tunaripoti leo, na sisi tumebarikiwa sana. Nawe hebu fuatana nasi uweze kufahamu kile ambacho ni kizuri zaidi.